Karibu tena katika podcast yetu ya FPLTZ. Kama kawaida, your host Godfrey pamoja na Eric tutakuwepo hapa tukipitia na kukava kila kitu kuhusiana na FPL. Sana sana kuangalia na upcoming game week, game week 13, lakini pia tutatumia muda kidogo kuangalia performance ya timu zetu kwenye game week na 12 iliyopita. Kwa hiyo yeah, karibuni sana. Eric, how are you, my good friend?
I'm doing well.
Nice, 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 nice. Ehe, bila kuspoil, mimi I'm superb.
Unaendeleaje?
Mi niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu. Real good. Vipi game week yako ilikuwaje? Game week 12.
Game week ilikuwa nzuri, ilienda vizuri more than nilivyo expect kwa sababu sikufanya transfer yoyote, lakini nimepata green arrow.
Wiki yote.
Yote ile ukipataga green arrow lazima, lazima, lazima ufurahi.
Yeah, too bad naona tumeswitch maana mi na red arrow bana. It's a small red arrow lakini yeah, ndio kawaida ya FPL, lakini ulipata pointi ngapi?
Nipata point 86. Kwa hiyo wale wachezaji wote ambao nilikuwa nasema wiki iliyopita waliokuwa hawajaperform vizuri, ukiondoa Foden ambao hajaperform vizuri tena wiki hii, lakini wengine vizuri. Duniani ranking yangu kwa game week hii nilikuwa 175,000 na sikufanya transfer yoyote wiki hii. Kwa hiyo Jimenez, Toney, Alexander Arnold, Chilwell, Rudiger wote wame return.
Okay. It was a very game week kwako, yeah, I say. Kwanza overall ranking yako naona ni 86,000, so you're within top 100K. Na ndo mara ya kwanza umeingia top 100K, right?
Yeah. No, nilikuwepo top 100K hadi ile game week 3 ile ambayo nilimweka captain Kane. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza nimerudi sasa hivi.
Ah, okay.
Lakini ndo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita kwamba game week moja inaweza kubadilisha kila kitu. Yaani nimeishia kutofanya transfer alafu ndo nimepata game week nzuri. Kwa hiyo wiki iliyopita nilikuwa nasema kwamba kikosi changu ingawa nilikuwa sijafanya vizuri lakini nilikuwa nakiamini. Imetokea kweli.
Good for you ndugu yangu. Na inaonekana jinsi gani pako condensed sana pale juu, yani difference ya pointi moja tu mtu unajikuta huko out of top 100K.
Game. Yeah.
Bado tupo kwenye timu yako hapa. Naona kipa Sanchez ulimweka tu benchi.
Yeah, kwa hiyo wiki iliyopita nilikuwa nasema kwamba uliniuliza kama nitamuuza Sanchez, nikasema hapana simuuzi kwa sababu nilikuwa sijaona mchezaji mwingine wa kumnunua.
Yeah.
Ramsey alikuwa anacheza na Liverpool ambao kaishia kupata pointi 1. Kwa hiyo nikamwacha tu huyo still. Mwenyewe na bahati mbaya kwa sababu ka concede magoli mawili dakika ya 5 za mwisho, kafunga dakika 84 na dakika 86, 88 sijui. Kwa hiyo alikuwa bado kidogo tu apate clean sheet. Kwa hiyo ndo maana hata huyu Sanchez wiki hii nitamwacha tu.
Kwenye moja ya topic yetu ambayo tutakava leo hapo baadaye kidogo ni kuhusiana na formation ya back five. Naona ndugu yangu game week ulienda na formation ya back five, ndo tutegemee ndo formation pendwa sasa hivi au the most ideal formation au vipi?
Sio pendwa, lakini kwa wiki hii nilikuwa nataka nimchezeshe wale wachezaji wanne, Alexander Arnold, Chilwell, Cancelo, Rudiger, nilikuwa lazima niwachezeshe. Kwa hiyo hiyo wanne walikuwa nani? Sema nikawa tu nina dilema kati ya kumchezesha kati ya Livramento au Antonio. Na Antonio sasa hivi simuamini sana, kwa hiyo nikamweka Antonio benchi ambao baadaye naye akaingia anyways kwa sababu Rafinha hakucheza. Kwa hiyo ndo maana nikaishia kucheza 5 at the back.
No.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja alikuwa anasema kwamba ni kama ni riski kwa sababu tulikuwa tunaongea wiki iliyopita, hata wiki iliyopita tumegusia wachezaji wanne hawa, yaani ukiwa na beki wa Chelsea na beki wa sasa hivi ni kwamba una uhakika wa point. Alafu Alexander Arnold yuko kwenye form mbaya sasa hivi, yani anacheza vizuri kweli. Kwa hiyo yani inakuwa yani kuwachezesha mabeki wanne hao I don't even consider it risky kwa sababu yani wana njia nyingi za kukupa wachezaji wengine. Kwa hiyo ingawa nilikuwa nacheza 5 at the back, lakini sio 5 at the back ya kipindi kile. Sasa hivi wachezaji Kama Cancelo ni beki lakini kama midfielder tu, kila saa yuko mbele tu, angalia ile assist yake ile. Yaani yuko mbele pale pale na midfielder. Tena saa nyingine anakuwaga mbele zaidi hata ya Rodrigo, nani yule anaitwa Rodriguez. Kwa hiyo even though it's five at the back, lakini hata I don't consider it five at the back. I was on, yeah.
Anyways, sorry to cut you off bana Eric. Najua tutafikia huko, bado tunaangalia timu yako na nikiangalia Jimenez, oh finally Toney. Achana na Jimenez. Jimenez ni Mr. Consistent, tunajua huyo jamaa constantly atadeliver hizo 8, 7, 9 points. Toney, vipi utabaki naye kwa sababu finally amedeliver?
Toney, kama tulivyoongea wiki iliyopita, nilisema kwamba Toney nimemnunua kwa ajili ya 3 game weeks, na katika hizo 3 game weeks ka return moja hii ya mwisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu ka return, alafu sioni yani replacement yake ambayo yakamzidi sana, nitamwacha tena kwa game week moja hii mechi ya Everton, kwa sababu Everton sasa hivi defense yao sio nzuri sana, alafu wana majeruhi wengi. Kwa hiyo sioni kama watakuwa na, yani watakuwa wanawashambulia Brentford kwa muda mwingi. Kwa hiyo nadhani Brentford watakuwa wanawashambulia Everton more. Kwa hiyo Toney anabaki. Kama nilivyosema wiki iliyopita, ni nini ni narratives zinabadilika sana fantasy.
Okay, sawa.
Yani kama kucheza fantasy unaelewa hivyo. Mchezaji wiki hii anaweza kawa ni mbaya kama Antonio sasa hivi. Sasa hivi ni mbaya, Antonio anaweza kafunga, I know naenda nimevuka topic, lakini kama Antonio akifunga kama let's say wiki hii na Man City, kila mtu tutamrudia tena, tutaanza kuona kwamba Antonio ni good asset. Yani ndio Premier League ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata Toney mwenyewe wiki iliyopita alivyokuwa anacheza vibaya nilikuwa sina wasiwasi sana, ndio maana hata nilisema sina wasiwasi naye sana.
Anyway, okay. Tuta discuss na ma strikers baadaye. Nikirudi kwenye timu yangu, kama nilivyosema red arrow kidogo, lakini maana nimetoka from 220K, sasa hivi niko kwenye 245K, kwa hiyo nimedondoka kidogo, nilipata point 67. Quite disappointing striking force. Keeper sina mashaka naye, Ramsdale, he's in the form of his life. Sawa, akafungwa nne, lakini I say wangefungwa hata saba, I say, kwa game ile ya Liverpool na Arsenal. Kwa hiyo Ramsdale na alipata save points, kwa hiyo anaweza akapata bonus points.
Yeah.
In other days hapo tunapata 10 au double digit haul, kwa hiyo sio mbaya kabisa. Nichezesha back three, Alexander Arnold, Cancelo na James. Wote tunajua shughuli walioifanya, wamereturn. I would go and say ni must have defenders sasa hivi. Livramento aliingia baadaye ya Raphinha. Raphinha, alafu Raphinha ana shida gani? Anaumwa au ni COVID au ni uchovu? Do you have any insight kuhusiana na Raphinha?
Hapa kuna kama flu virus ipo kule nani England sasa hivi na imewapata watu wengi sana, especially kule kwenye Leeds, wachezaji sijui kama 7 hivi sijui wangapi wamepata, ndio hiyo alikuwa nayo. Kwa hiyo sio kwamba alirudi kutoka Brazil anaumwa, hapana, lakini ni virus tu alikuwa nayo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hiyo ndio nani. Yeah. Lakini ukiangalia wiki yako, naangalia hapa game week ranking yako sio mbaya, yani kwa nini? Kwa fantasy, kwa sababu nilisomaga sehemu wakasema kwamba ukiwa na average ya below 2 million for the whole season unakuwa 10K in the world. Lakini ndo hivyo tu nani, kwa wiki hii yani umeonekana kwamba umepitwa sana kwa sababu 2 million basically ni kama nimekupita pointi 19, kwa hiyo ndio maana zinaonekana nyingi, lakini sio ranking mbaya.
Sio ranking mbaya. Kusema za ukweli, mimi ranking iliyokuwepo sasa hivi ni ranking nzuri sana sana sana. Ukiangalia tunacheza 8.6 million FPL managers, ila timu yangu ina matatizo matatizo hapa na pale, labda tuta address baadaye.
Yeah.
Naona Mbeumo kama kawaida anaendelea kugonga miamba. Son, tutaongelea Spurs assets, Son na Kane. Terrible first half, terrible first half.
Yeah.
Alafu aya, pole bora, actually sio pole, ni hongera kwa sababu walikusave dakika zako 45.
Sikuangalia mechi yao.
Nani Tottenham were so poor.
Yaani angekuwepo Rafinha pale wangekuwa wanaondoka na goli mbili tatu first half. Kwa hiyo Son naye a bit disappointing, lakini wana fixture nzuri, kwa hiyo I'm still keeping him. Pale mbele kuna Vardy, ilikuwa debate nimchezeshe Vardy au nimchezeshe Livramento. Lakini Vardy another disappointment. Yaani hapo mbele bure kabisa. Wang naye toka nimemleta haja return hii game week ya tatu. Na nakumbuka kipindi nataka kumleta Wang nilikuwa najishauri kati ya Jimenez au Wang. Najua Jimenez ni Mr. Consistent, lakini I wanted to save a bit of money. Kwa hiyo Wang anaye ameendelea kunidisappoint. Antonio tutamzungumzia kwa marefu. Kwa hiyo that has been my game week. Sio mbaya, 65, 67 points, ranking 245K, not so bad. Na kule kwenye ligi yetu kule ya FPL Tanzania Clubhouse nimetoka top 10, sasa hivi nipo sijui 17 huko. Kwa hiyo muda si mrefu 14, okay, sio mbaya, sio mbaya kama nilivyokuwa nafikiria.
Uko namba 10 na 10.
Anyways, tushafanya review yetu ya game week 12. I say huyo ni another trap. Unajua Semedo mimi naye toka sijui game week 3 jamaa ka return, yani nimepata return yake moja tu. Kwa hiyo wakati nafikiria nimweke nani kwenye nafasi ya kwanza ya transfer pale, I mean kwenye nani, kwenye benchi langu ilikuwa either Livramento au Semedo, lakini kwa form ya Livramento bwana akampita. Kwa hiyo katika hizo point 6 za Semedo yani haziniumi kabisa, kwa sababu ni mwiba ambaye nataka nimuondoe kwenye kikosi changu kitambo sana. Tutaongelea transfer plan baadaye kidogo, lakini yeah, Semedo siku zake zimeisha. Wolves cannot keep clean sheet kabisa. Hata nikiangalia clean sheet walio ni mbili toka game week 1. They've kept only one, two clean sheets.
Ndio.
Disaster. Disaster.
Lakini ndio mambo ya fantasy yalivyo, kwa sababu kuna wakati Wolves walikuwa wanapata clean sheet nyingi, tuseme wakawa yani sio kupata clean sheet, walikuwa wana defend vizuri.
Hawapati.
Tatizo lao hawapati clean sheet, lakini tatizo lao wanafunguaga goli moja moja, yani ya magoli ya ajabu ajabu, yani wanakuwaga hata ukiangalia ile nini ile wanaita ile expected goal zao zinakuwaga yani ni nzuri kweli, expected goal concede inakuwaga ni nzuri, lakini yani wenyewe wanakuwaga tu wana bahati mbaya saa nyingine.
Sasa hiyo ni bahati mbaya ndugu yangu, ndo utamu wa FPL. Yaani hasa nimeangalia sana mechi za mara nyingi mi naangaliaga mechi nikiwa na assets. Kwa hiyo kama hivi na assets mbili za Wolves, definitely mechi za Wolves nyingi nimeziangalia. Yaani ni heartache mzee, yaani unapata ugonjwa wa moyo kabisa, kwa sababu wanakuja kufungwa dakika 5, dakika 10 za mwisho, wamecheza vizuri defensively and then kimoja. Yaani ukiangalia hata mechi nyingi sana wamefungwa moja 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 moja. Sasa inakuwa ndio yale yale kwamba one decision in a game week, in a span of 5 game weeks, Semedo ametoa point 10. Wewe kama una badala ya Semedo una mtu kama Chilwell hapo point 50 tayari ushaachwa. Ni tofauti kati ya mtu wa milioni 2 na mtu wa 100,000. Kwa anyway, sio mbaya sana. I think tumefanya vizuri. Uzuri kuna ile wisdom kwenye FPL kwamba as long as unapata above average it's okay, ingawa sasa hivi it's widely challenged kwa sababu utapata above average lakini bado you still get a red arrow. Ndio mimi huyo. Nimepata above average but still red arrow. Not bad, not bad. Sasa basi kwenye game week 13 preview tuna hot topics za kutosha tu, yaani za kutosha, na tukianzia, is it ideal tuanze kuconsider five at the back? Najua kabisa kuna kama kamith fulani kwamba oh, defenders riski ya hapa na pale. Hebu niambie Ricky, what is your take kwenye five at the back?
Kwangu mimi five at the back sasa hivi yani it's actually like ni kitu cha kufikiria, yani cha kufikiria na saa nyingine kufanya kabisa, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji, kuna Alexander Arnold. Tunachukulia ile template ile ambao wachezaji wengi wazuri wanao. Kuna Alexander Arnold, kuna Cancelo, James, kuna Chilwell. Hao ni wanne tayari. Kwa hiyo kama ukiweka five at the back hapo unaongeza tu mchezaji mmoja. Sasa katika hapo mchezaji mmoja, sasa hivi unaweza ukamake a case kumleta yule beki wa Spurs, Sergio Reguilon, sijui anaitwa nani, I don't know how you pronounce the name.
Guardian,
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukamweka yule kwa mechi kama nne hivi walizonazo zinazofuata, maana yeye anapanda mbele na vile vile anajua kuattack. No, anajua tunamjua kwamba Conte anajua kudefend. Kwa hiyo yani hiyo ni a viable option. Kitu kingine ni kwamba sasa hivi hamna mastriker wazuri na vile vile madefenders wanakuwa na cost hela ndogo kuliko midfielders na nini na striker. Striker hamna striker mzuri, kwa hiyo hiyo tunaondoa. Kwa hiyo ile hela ambayo ungeweza kuitumia kwa ambao zamani watu walikuwa watumii kwa walikuwa watumii kwa defender, sasa hivi unaweza ukaipata kwa kuwa na striker wabaya ukaweka five at the back. Kwa hiyo yeah, definitely ni jambo ambalo hata nafikiria hata mimi.
Ila hapo umemzungumzia huyu dogo wa Spurs, Reguilon, sijui Reguilon, jina gumu, sorry I'm butchering his name, lakini huyu jamaa ukiwa na five at the back ambayo ni James, Alexander Arnold, Cancelo, Chilwell na huyu jamaa inakukosti vibaya sana yaani
Inakukost nini hela? Hamna, haikukosti hela kwa sababu James ana cost 6.1.
6.1 James.
Yeah. Huyu Reguilon ana cost 5.1 I think. Kwa hiyo utampata striker wa 5.1 ndo huyo Wang ambaye analeta hapo 2 2 2 points kila siku. Alafu ana return kabisa. Kwa hiyo ndo inabidi hivyo ufikirie kwamba ile, yani inabidi ufikirie money wise kwamba hela unayotumia kwa hawa ma defenders. Kwa defenders ndio inaweza kuonekana ni kubwa kwa sababu unanunua defender kwa 6 million, 5 million wakati ungeweza kuwapata kwa wengine kwa 4 million, 4.5 sijui nini. Lakini uki compare zile point unazokuja kuzipata na hizo hela ungeweza kuzitumia kwa midfielder au kwa striker, upati return ile ile. Ndio maana yake five at the back right now it seems like a very good idea. Na five at the back itakuwa huyu nani akianza kufunga, nani huyu Harry Kane akianza kufunga magoli, five at the back itakuwa so popular sababu watu wataanza kutafuta jinsi ya kuipata hela ya kumnunua Harry Kane, na njia rahisi itakuwa ni kuwa na defenders na kuwa na Harry Kane na Salah. Maana itakuwa vigumu kumpata Harry Kane, kupata midfielder nzuri kwa sababu hela itakuwa haitoshi.
Interesting.
Au wewe unaonaje?
Lakini mimi actually nimeshacheza five at the back huu msimu, lakini ni rahisi sana. Well, labda hii ni personal experience na naweza nikawa bias kidogo, kwa sababu nimeshacheza five at the back na nimeona clean sheet zikiwa wiped dakika 5 za mwishoni na pressure niliyoipata.
Kuna msemo mmoja wanauhitaji, wanasema kwamba katika ukiwa na tena walikuwa wanautumia hivi ni last season, season gani ile ambao Alexander Arnold na Robertson walikuwa wanacheza vizuri? Walikuwa wanasema kwamba kabla msimu uliopita ule Liverpool waliochukua ubingwa ule.
Ni kabla msimu uliopita, kabla
Wakawa wanasema ukimnunua Alexander Arnold na wakati ule tunacheza double, unakuwa na Alexander Arnold alafu unakuwa na nani?
na Trent.
Na Robertson, alafu unakuwa na three at the back.
Yeah,
Ilikuwa inasema unamnunua Alexander Arnold na Robertson kwa ajili ya attacking returns. Clean sheet ni bonus. Ingawa ni beki lakini clean sheet ni bonus. Yaani unamnunulia kwa sababu attack zote. Kama umeangalia ile mechi ya Liverpool na Arsenal.
Ndio
Alexander Arnold so yule, yani jamaa sio defender yule. Ni defender jina tu.
yule jamaa yule jamaa ni yule ni attacking mid, I say. Ah, say.
Jamaa kila saa Salah akipata mpira yeye yuko pembeni yake. Yaani yuko pembeni. Na ile mechi ya Chelsea sijaiangalia, lakini walikuwa wanasema kama Chilwell kila saa yuko mbele na yeye. Yaani Chilwell, James wamekosa magoli ya wazi kibao nasikia. James kakosa kuna goli moja kafunga imekuwa ruled offside.
Yeah.
Chilwell kuna assist moja alitoa ndio hiyo nadhani ikawa offside nyingine.
Na bado aligonga mwamba.
Kwa hiyo unaona mchezaji unaona yeah.
Nimeangalia hiyo mechi.
Kwa hiyo unaona wachezaji kama yani ni defender kwa jina tu, kwa sababu mchezo sasa hivi unavyocheza ndo mabeki wanakuwa mbele sana. Ndio maana hata we are going off topic, lakini maana Mchezaji kama Wan-Bissaka sasa hivi is so under pressure kwa sababu yeye a give returns zozote kwa Manchester.
Yeah.
Kwa hiyo yani ukiwa na five at the back, so five at the back ya zamani iko ya, yani so five at the back ya kuwa na Van Dijk. No, hiyo unakuwa na five at the back ambao unakuwa na hawa fullbacks ambao basically they are wingers right now.
Yeah, sure. Hapo nakubaliana na wewe, lakini tu jinsi gani ya kunavigate kwa kuwa na hao wote uliowataja. Kwangu mimi naona kwa sababu wengi wetu tuna defenders wa Man City, walau mmoja ambaye ni Cancelo. Na nikisema wengi wetu namaanisha wengi ambao kidogo ni wafuatiliaji. Kwa hiyo Cancelo, Trent Alexander-Arnold, I have a friend ambaye mwanzoni, yani sasa hivi ndo kidogo yuko, I say inabidi nimlete tu Trent maana ananiumiza sana. Kwa sababu kinacho tunasema ni, they are very expensive, na ukiweka, na sasa hivi tuko kwenye topic ya five at the back, hawa jamaa on their good days kama hivyo, we game wiki ulioipata wote wamereturn, yani unachekelea kama mtoto amepata pipi, ila zile clean sheet zikiwa zinaanza kupotea na attacking return akawa hakuna, I say amenikuta mimi. Kwa hiyo five at the back mimi with the reservation for the time being nitaenda na 4, very boring kind of formation. Kwa hiyo mimi I'm considering kumleta Chilwell, kwa hiyo nikamilishe hiyo the must have defenders as of now. Huyu dogo wa Spurs, kusema za ukweli, sawa ametoa, nakumbuka mechi ya kwanza kabisa ile ya Conte, mechi yao ya kwanza, alikuwa anaonyesha anapanda, anatoa, anapiga piga cross nini, yuko ana threat kimtindo, lakini overall timu haichezi vizuri, unaona. Kwa hiyo I can't see myself namleta huyu jamaa wa Spurs anytime soon, kwa sababu namuona,
No, nimesema yeye kama mfano tu. Kuna mabeki wengi, kuna hata yule Matty Cash wa Aston Villa na mwenyewe anaweza kawa ni anaweza kawa option.
yeah, wa Aston Villa, yeah, Cash.
Vile vile unaweza ukawa five at the back ya ukawa na Cancelo na Dias. That's also an option. Kwa sababu Man City bado wana defense nzuri unajua. Kwa hiyo hiyo inaweza kawa option.
Yeah, sana.
Yeah. Kwa hiyo yani sio kwamba nasema five at the back kwamba ni huyu Reguilon peke yake. Nasema kwamba kuna option ya wachezaji wengi wengi. Kuna huyu nani huyu Lamptey wa Brighton.
Dogo wa Brighton huyo.
Yeah, wa Brighton na mwenyewe anaweza kawa ni mzuri, ukawa unamchezesha mechi ambazo unaona ni rahisi, au unaweza ukaweka Tierney kama akiwa anaanza kucheza, kwa sababu yani wale wanne wale hawa wanne premium kila mtu atakuwa nao baada ya muda, kila mtu atakuwa nao, yani either atakuwa nao atakuwa na kind of variance, nani yani similar wachezaji wale. Kwa hiyo itakuwa ni mchezaji mmoja tu hapo. Sasa hapo itakuwa yani mtu either unaamua uwe na defender mmoja au huyo defender wako instead ya kuwa na defender uwe na midfielder au uwe na striker. Sasa ndio hiyo maana nasema. Sasa kama hawa ma striker wakiendelea kutotoa point na ma midfielder wakiendelea kuwa expensive, mtu anaona ni bora amlete defender kwa 5 million kuliko kununua striker wa 5 million ambaye aleti kitu wakina Wang, au amlete mid 7 8 million ambaye analeta return zile zile kama za nani, kama za defender. Yani hiyo ndo inabidi uangalie sasa. Una compare 5 million ya defender unayemleta against 7 8 million ya midfielder au 5 million ambao waliturn kitu hao wa striker.
Yeah. Good point, good point.
Kwa ndo
Tume exhaust sana kwenye five at the back. Ushauri wangu kwa wanaotusikiliza, achana na ile myth, five at the back it works. Mimi nimejaribu, sikuwa lucky enough na five at the back, lakini at least kuwa na hizi premium 4 defenders ambazo yes utamwona Trent is expensive, sijui 7 point something, lakini points anazotoa kuliko huyo 7 point something midfielder au striker aliyokuwa naye. Kwa hiyo you should consider having Trent Alexander-Arnold, Cancelo, James, Reece James na Chilwell. At least those are no-brainers. Hao wengine ni fillers, unaweza ukaweka weka hapo, lakini au back four walau, na hiyo ndo naenda, spoiler alert, Eric, hiyo ndo nataka kufanya transfer ya kuleta second Chelsea defender. Anyways, let's move at the striker. Vipi striker ndo basi tena ndugu yangu? Eh?
Tuachane na striker kabisa, twende kwenye ile, kuna watu wamewatag FPL na nini, official FPL account, wanaambia vipi hatuwezi ukapata formation ambao una zero striker. Vipi?
Kila msimu inakuwa kuna msimu ambao watu walikuwa hataki wawe na defender hata mmoja, walikuwa wanasema make inabidi ucheze angalau defender watatu. Kuna wakati watu walisema bana defender watatu wenyewe ni wengi, walikuwa wanataka tu wacheze defender wawili au mmoja. Kwa hiyo mwaka huu ndio imehamia kwa striker. Sasa hivi striker ni changamoto, na hiyo ni kwa sababu changamoto kubwa ya striker ni yellow anayo cost. Yaani hiyo ndo tatizo linalofanya striker wawe na shida. Lakini ukiangalia ukiwa na mtu kama Jimenez ame give 7 returns in the last 7 game weeks. So mbaya, lakini ndio hivyo hivyo. Lakini baada ya hapo yani hamna striker wengine ambao okay, baada ya Everton ana Tottenham, ana Leeds, ana Watford. Kwa hiyo ana mechi kama nne nzuri hivi. Na Manchester United. Maana Manchester United wenyewe unaweza kusema ni wabaya. Kwa hiyo tuseme ana mechi nzuri hadi game week. Kwa hiyo ndio hivyo. Hawa mastriker wengine hapa wote ni yani ni bahati mbaya, ni consistency, ni nini sijui, yani vyote combination. Hamna striker ambao mwaka huu yani ka stand out na kusema kwamba huyu is the one, yani kwamba tunaye kwenye timu and atatupa points. Labda uwe na yule mchezaji wa nani anaanza kutokea tokea, yule nani anaitwa yule Dennis wa Watford vizuri, kwa hiyo na mwenyewe inabidi tumwangalie kwa sababu Ranieri anapenda kuattack. Mwingine ni Wilson, nasikia alicheza vizuri lakini hajafunga goli lolote, kwa hiyo na mwenyewe anaweza kawa ni good option, au nani yule ASM yule Saint Maximin na mwenyewe anaweza kawa ni good option, lakini yani wote ni hit and miss, hamna yani yeah.
Yeah, nakubaliana na wewe kwenye hiyo hit and miss. Sasa hivi ukitoa Antonio, tulipanda treni yake mapema sana pale mwanzoni mwa msimu, lakini ndio hivyo haja return game week ya tatu mfululizo. Alafu ukiangalia na ownership yake na watu wana value naye, kwa hiyo very disappointed. Kuna as much as our premium strikers hawajaanza ku return kulingana na bei zao. Umetaja baadhi ya strikers kina Dennis, kina Josh King, inawezekana hawana fixture nzuri sana za kuvutia, lakini I seriously consider them kwa sababu kwanza they offer return yake na investment yake ni ndogo. Kama Dennis ndo yuko sub 6 million, right? Yuko chini ya 6 million, sijui ni 5 point ngapi,
Yeah, ni 5.3.
5.3 Dennis, na yuko lethal.
Sema ana mechi ngumu, ana Leicester City wiki hii, lakini baada ya hapo ana Chelsea afu ana Man City. Kwa hiyo labda ndio hicho kitu kimoja ambacho ningesema kama unamnunua ili acheze wiki hii alafu unamweka benchi mechi mbili sawa, lakini kama unamnunua alafu acheze hiyo Chelsea na Man City, then I won't consider. Mchezaji mwingine ambao hatujamuongelea ni Benteke. Benteke sijui mwenyewe magoli anayafunga vipi, lakini anayafunga. Kwa hiyo Dennis, kwa hizo fixture nimeangalia hapa nani, kwa hizo fixture no. Kwa hiyo labda Benteke ndo atakuwa good option, maana yeye ana Aston Villa, Leeds, afu ana Man United, Everton, Southampton, Watford. Kwa hiyo labda Benteke ndo atakuwa option, good option kuliko kina Dennis.
Binafsi kwanza hatujazungumzia new managers bounce. Umeona Aston Villa wamefanya vizuri, Watford wamefanya vizuri, Crystal Palace nao wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo wanatengeneza case as much as hao Watford wanaenda kukutana, wanaenda kuwa tested sasa, pamoja na hiyo new managers bounce, wanaenda kuwa tested na mechi ngumu ngumu, lakini still you fancy Josh King au Dennis kwa jinsi, kwa flares na jinsi wanavyocheza, you fancy to get at least kama wanaweza ku breach the defense ya Chelsea au ya Man City, kwa sababu again, labda nikukumbushe kidogo hizo, ukitoa Chelsea defense ambayo it is not as strong as Manchester, lakini Mendy ni kama jamaa ametoka kwenye planet nyingine. Kuna mechi kama tatu nne ambazo wameseviwa na Mendy tu.
Ni individual brilliance. Ukija kwenye
Yote inahesabika kama defense, kwa sababu hata Liverpool na wenyewe kuna mechi ambazo yule Alisson anawasave, yani single handedly yeye ndo anawasave, lakini yote ni part of the game. Kwa hiyo ukiwa unasema defense inabidi uhesabu hadi kipa ile heroic saves zote inabidi ziwe ndani ya team. Kukiwa kuna stability kwenye hizi nafasi nyingine, let's say kama four at the back, five at the back, however you wanna play. Let's say umeenda with four at the back, afu ukawa na mtu kama Salah pale, ukawa na midfielder wako wengine wawili hivi na striker wako kama mmoja au wawili, maana yake utabaki na wachezaji kama wawili hivi au mmoja ambao unaweza ukawa unasema wewe unamnunua huyu mchezaji kwa ajili ya two game weeks, yaani unamnunua anakaa two game weeks, anacheza, anaondoka. Maana kama hapa naona kama hapa mchezaji kama Saint Maximin, baada ya hii mechi ya Arsenal game week 14 na game week 15 anacheza na Norwich, afu anacheza na Burnley, afu zote anacheza nyumbani, afu unajua kabisa kwamba wale Newcastle ndo kwanza wamenunuliwa, kwa hiyo watataka wacheze vizuri ili waondoke kule kwenye relegation zone.
Relegate.
Ya, kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni good game ya kumtarget. Afu baada hapo wana Leicester City, lakini baada ya Leicester City ana Liverpool, Man City, Manchester. Kwa hiyo ukamnunua kwa hizo game week tatu, akacheza, ukamuuza. Yani ndio inaweza ikawa ndo huo ndo ikawa ndo hiyo ndo inaweza ikawa ndo system mpya. Unanunua mchezaji anacheza game week 2, game week 3 anaondoka, kwa sababu hao wachezaji wengine hawa, mchezaji kama Cancelo hivi, Alexander Arnold, ukimleta kwenye timu, mimi Alexander Arnold sasa hivi hata blank game week 3 mfululizo hata simuuzi, yani wewe ndo kafika pale. Lakini hawa wachezaji wengine hawa ndo itakuwa labda unamnunua kwa ajili ya few game weeks unamuuza.
Yeah. Sawa, inawezekana ni ndo strategy ya kuadopt kwa sababu tushazungumza hata huko kwenye WhatsApp nini kwamba dynamics za FPL zinabadilika kinyama. Yaani kila baada ya game week unakuta you go back to the drawing board na kuscratch some strategy na kusema, okay, sasa labda hii hapa labda tuipe, kwa sababu kuna timu ambazo zina fixture run nzuri, kwa hiyo tunaweza tukazitarget hizo na assets zake. Mfano Spurs tutaiongelea punde si punde, lakini kwa jinsi wanavyocheza inatoa mashaka. Lakini labda tu conclude tu kwenye issue ya striker. Strikers, kusema za kweli, premiums it's a wait game. Tusubirie Kane kama ata kwanza alionyesha uchoyo fulani usiokuwa na msingi. Niliangalia ile mechi ya Tottenham, kusema za ukweli I wasn't too convinced. Yani kama Son owner ni kwa game week ya pili mfululizo, alafu Son ana hold wote, Son na Kane wana hold a lot of funds. FPL managers waanze kuconsider kwamba okay, fixtures zinaweza zikawa nzuri, eye test labda inaweza ikatrump the fixture now. What say you?
Yeah, that's true, lakini kwa mtu kama wewe umemnunua Son na uhakika umemnunua kwa ajili ya hizi game week tatu zinazofuata, Burnley, Brentford na Norwich. Ulikuwa umemnunua yani ukitegemea kwamba ataperform vizuri ya Norwich, ya Leeds. Yani hiyo ni kama ikitokea sawa, isipotokea basi mtu aliyemnunua anafikiria kumuuza kabla hizi fixture tatu hazijaisha. Yani ndo hicho kitu kimoja.
Well, sio mbaya. Labda swali la mwisho kabla ya kumalizana na strikers, tunamfanyaje Vardy? Vardy party kuisha, tushuke kwenye trendi?
Oh. Bado ilitakiwa mshuke kabla hii mechi ya Chelsea, itakiwa mmuuze kama alikuwa anataka mimi sina Vardy, kwa hiyo kama ningekuwa naye ningemuuza kabla ya mechi ya Chelsea.
Sasa sikiliza, mimi ninaye Vardy na I'm happy to keep him kwa sababu ukitoa hiyo mechi aliyokuwa nayo hii game week iliyopita, jamaa wana Watford, wana Southampton, wana Aston Villa, wana Newcastle, wana Tottenham, wana Everton. Na I can go back kwenye ile point niliyosema. Saa nyingine kwa sisi ambao ni managers ambao tunapenda kutarget fixtures, kidogo zinaweza zikawa misleading kwa sababu niangalia mechi ya Leicester hawakuwa wana convince hivyo when it comes to striking. Na Vardy again ni expensive.
Kwa hiyo maybe kuna better option, ila I'm really really happy to keep him. Wanacheza nyumbani na Watford. Tunajua kwamba Watford, when it comes to keeping clean sheet kidogo ni changamoto, ingawa na new managers bounce. Kwa hiyo kwa my fellow Vardy owners, keep faith kidogo for at least one game week and then aweke kwenye ubao wa kwenye chopping block.
Kama una Vardy sasa hivi inabidi tu ubaki naye kwa hii game week hii ya Watford, inabidi tu ubaki naye tena. Tena inaweza nikasema unaweza kubaki naye for 4 game weeks hii ya Watford, Southampton, Aston Villa, Newcastle, kwa sababu kama tulizosema hapo, hata ukimuuza sasa hivi Vardy unamnunua nani? Yani ndio hilo tatizo lililopo sasa hivi, Kwa sababu hamna, yani hilo ndio tatizo.
Sure.
Kukiwa hamna viable option ni kwamba ni bora tu ubaki naye. Lakini kitu kingine inabidi Aston Villa tusiwaweke kwenye group la watu wenye defense mbaya, kwa sababu yule Gerrard alikuwa na rekodi nzuri kweli. Kwa hiyo kama una Vardy labda umtarget kwa mechi, umtarget mechi hii ya Watford, afu umtarget na ile mechi ya Southampton na mechi ya Newcastle. Kwa hiyo ukiwa na Vardy the next 3 out of 4 game weeks ni bora ubaki naye, lakini kama hauna usimlete.
Na hapo hapo kwenye vipenzi vya FPL au waliotulaza na viatu kwenye FPL, Antonio tunamfanyaje?
Antonio mi naye Antonio, lakini tatizo kikosi changu naweza nikacheza, yani kama last week nilicheza Antonio sikumwanzisha. Kwa hiyo ndo nikaona kwamba naweza nikacheza bila Antonio. Na wiki hii vile vile naweza vile vile no, wiki hii na vile vile aanze, sababu kikosi changu vile vile Antonio yani ana nafasi. Lakini nataka nimlete, nimchezeshe Antonio baada ya game, kuanzia game week 16 pale atakapocheza na Burnley pale. Kwa hiyo yani make game week 16 anacheza na Burnley, afu anacheza na Arsenal, afu ana Norwich, Southampton, Watford. Kwa hiyo hizo game week zote hizo nataka Antonio abaki. Kwa hiyo sioni sababu ya kumuuza sasa hivi afu kumnunua tena game week 16. Kwa hiyo nitakachofanya tu nitamweka Antonio benchi, either nimchezeshe game week 14 akicheza na Brighton, au nisipomchezesha hiyo mechi nitamweka tu benchi hadi game week 16 anarudi tena kwenye first 11 yangu. Kwa sababu sioni sababu ya kumuuza Antonio afu nimnunue tena huku kashapanda bei, afu niwalete wachezaji ambao nawaleta sasa hivi ambao hata hawaeleweki. Inakuwa haina maana yoyote.
Oh, game week 6.
Tu transfer bullet. Kwanza ile game week 16 ile anacheza na yani Antonio kuanzia pale 16 hadi 26 ana fixture nzuri kweli. Kwa hiyo yani unajua ule muda ule Antonio atakuwa tena hot property again. Kwa hiyo hamna haja ya kumuuza sasa hivi afu kumnunua tena baadaye.
Lakini pia hapo hapo linakuja swala kwamba tuna target fixtures. Well, it's always fixture versus form. Kwa form aliyokuwa nayo unategemea kwamba ata bounce ikifika game week 16, kwa sababu ana form nzuri na hata fixture alizotoka sio kwamba zilikuwa ngumu, actually ndo anaenda kwenye fixture run ngumu sana, kwa sababu alizotoka ametoka Tottenham alireturn, Aston Villa hakureturn, walishinda goli 4 kasoro yeye.
Kitu tatu ngumu basi.
Liverpool hakureturn, sawa, tunamsamehe, ni ngumu. Hii ya Wolves nayo ndo hivyo, na anaelekea kwenye fixture ngumu Manchester City.
Na timu yako ilivyo. Kwa sababu kama mimi hapa sasa hivi ninaye Toney, ninaye Jimenez. Kwa hiyo kama nikimuuza Antonio sasa hivi ni kama namnunua either nimnunue Wilson au nimnunue Watkins au nimnunue
Benteke.
Benteke hivi, ambayo yule hata simtaki. Ni bora ninunue Gallagher kuliko Benteke. Kwa hiyo na Wilson, Watkins na nani mwingine au akina Dennis au King, Josh King. Na nilivyoangalia hapa kwenye mechi hiyo fixture, ukiangalia, niangalie wako wapi wachezaji. Ukiangalia hapo wachezaji hao nani kama okay, kama Josh King yeye ana mechi ngumu, Ana Leicester City, ana Chelsea, ana Man City. Yaani kabla ya game week 16 hapo. Kwa maana sinamnunua kwa game week 3. Ana Leicester City, ana Chelsea, ana Man City. So it doesn't make sense kumleta.
Oh, ngumu.
Kwa hiyo mchezaji mwingine wa kumnunua hapo ni kumleta nani? Kumleta Wilson au Saint Maximin ambao wenyewe wana Arsenal, Norwich na Burnley. Kwa hiyo basically nikitaka ni kwa game tatu.
Kwa game wiki mbili.
Kwa hiyo inabidi nimlete leo acheze na Arsenal ambao hata si suggest unamleta mchezaji acheze na Arsenal away. Arsenal wenyewe wana defense nzuri. Wanaweza wakafunga goli lakini sidhani kama watafunga goli zaidi ya mawili. Zaidi ya moja yani watafunga labda goli moja hivi. Kwa hiyo hata nenyewe sioni sababu ya kumleta. Mechi ya Norwich na Burnley, yes, naweza nikamleta. Lakini hapo ni bora nimtoe Toney kuliko kumtoa nani?
Antonio.
Kumtoa Antonio. Kwa hiyo that's why Antonio anakaa bench. Vile vile timu yangu Antonio anaweza kakaa bench na bado nikajaza full 11. Kwa hiyo sioni sababu ya kama Antonio wiki hii anakaa bench timu yangu. Na, yeah, na game wiki iliyopita alikaa bench vile vile.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba eti namhitaji, anaweza kakaa yani bench hadi game week 16.
Okay. Kwa hiyo kwa kuconclude kwenye issue la strikers hapo, kwa Vardy owners inategemea na timu yako. Vardy owners you still keep kwa sababu ana fixture nzuri. Antonio ukimuuza kumrudisha inaweza ikawa changamoto na ana fixture nzuri sana kuanzia 16 up to 20 something. Kwa yeah, just to summarize, strikers ni changamoto, utopata premium at least labda Kane kama akianza kupiga magoli yake mawili matatu na Disemba hiyo, unakumbuka kuna FPL season moja hivi Disemba alipiga back to back hat-trick, eh?
Yeah.
That was 2016 2017 sijui ile. Au 20 anyways. Kwa hiyo anaweza akalipuka hapo, dynamics zikachange.
Ujue Kane alicheza second half, aligonga mwamba akapiga shot on target moja nadhani na off target tatu. Kwa hiyo sio kwamba alicheza vibaya, sema tu ndio hivyo. Alafu hizi mechi tatu I won't be surprised kama akipata double digits kwenye mechi moja. Yaani sitashangaa. Kwa sababu kitu kimoja kuhusu ile Conte yule, anawafanyishaga watu mazoezi hadi mtaelewa nakwambia. Alafu yeye anatakaga striker wake afunge magoli. Kwa hiyo sitashangaa yani Kane akawa more of a scoring striker kuliko hata ile provider. Atataka afunge kwanza.
Yeah,
Alafu unajua kwamba Kane anataka kuvunja ile rekodi ya nani?
like
Kuvunja ile rekodi ya Alan Shearer. Bado ana ile rekodi ile ya top scorer kabla hajastaafu. Kwa hiyo sidhani kama atataka kupoteza muda tu kuna nani kucheza vibaya.
Jamaa sijui aliwaambia nini baada ya mapumziko. I say walirudi walikuwa tofauti kabisa na yani ile sekunde tu dakika 45 tu, hata dakika 45 haijaisha, nani Kane kasha kosa kosa. Kwa hiyo dynamics zinaweza zikabadilika tukaanza kumconsider Kane akireturn. Kwa hiyo yeah, tu kuna tangent hapa, kuna idea inazunguka kidogo kichwani na kwenye discussion forum zetu. Vipi tuna to triple up defenders wa Chelsea?
Trip up no. Nani yani Chilwell, Rudiger na
Yeah. Chilwell, Rudiger na James.
I say trip hiyo unahitaji nani? No. I won't go that far. Wawili sawa, watatu hapana.
Lakini si una cover kuna ma rotation risk hapo. Tuna rekodi hii hapa podcast before Champions League, kwa hiyo anything can happen, na hawa jamaa wana defenders wa kutosha. Sawa, tunawakimbilia Chilwell na James, wengine wewe una Rudiger na Chilwell au una Rudiger na James?
Yeah. No, na Rudiger na Chilwell.
Okay, wewe una Rudiger na Chilwell, kwa hiyo una James. Inaweza ikatokea lolote. Nakumbuka tunaelekea Disemba hapa, fixtures zinaanza kuwa condensed. Kuna maybe there is a case for triple defenders.
Yeah.
Na Rudiger yes, amereturn double digit last game week, lakini ni kama Mr. Consistent naye ana namba ya kudumu. Maybe there is a case kweli, unaweza uka triple up defenders. Reece James, Chilwell na Rudiger au Reece James, Chilwell na Benjamin Mendy.
Mendy ana cost hela nyingi, kwa hiyo huyo is out of the way. Ni mara kwa na Mendy. Unakuwa umesha save kama 1 million kwanza. No, sio 1 million, 0.5 million. Kwa hiyo ni bora niwe na Rudiger tu. Alafu kitu kingine, Rudiger anaweza kakupa hizi nani? Anaweza kakupa hizi magoli mara moja moja. Mendy hata save points zenyewe hakupi mechi nyingi, kwa sababu Chelsea wakiwa wana control game, hata hizo shots hawazipati. Yeah, from the opponents hawapati. Kwa hiyo kuna kwa hamna haja ya kumleta kipa 6 million wakati hakupi hata save points. Kwa hiyo no, si suggest kukuwa na nani.
Na swali lingine tumeongelea kidogo Spurs bits and pieces hapa na pale, lakini of course tumeshamwongelea beki wao yule jamaa mwenye jina gumu Reguilon, sijui gumu kweli, sijui ni wa wapi hivi jamaa wa wapi yule?
Ni Spanish.
Ah, Spanish. Yule dogo, lakini alitoka na kuna concern, akaingia nani yule Sessegnon or somebody else, that English lad, bwa mdogo yule alikuwa na majeruhi ndo anaanza kurudi. Je, kuna risk ya rotation? Maana inaonekana kama Conte anajaribu ku figure out, unajua ile style yake of play na wachezaji gani awatumie kwenye mechi. Dogo alipigwa benchi baada ya kufunga tu.
Hata ile mechi ya kwanza alimweka benchi vile vile. Cha muhimu ni kwamba anaanza. Hiyo ndo cha muhimu. Akitoka dakika 70 80 sio mbaya. Tena mara nyingi kama clean sheet ishatokea ndio safi zaidi, ndio vizuri zaidi.
Ndio vizuri zaidi.
Kitu kimoja tu ni kwamba mchezaji wako akiwa anakaa bench, anawekwa benchi, asiwekwe tu benchi kabla ya dakika 60. Tuna historia kwamba Conte timu zake zinakuwa na good defending. Kwa hiyo ndio hiyo sababu. Alafu hawa wana mechi rahisi. Ndio maana sasa hivi anakuwa kama ni good option. Lakini kuna mabeki wengi. So wewe tu. Mimi beki ninayemfikiria ni yule beki wa nani yule.
Unamfanyaje? Wapi?
Matt Cash yule wa Aston Villa.
Aston Villa, yeah.
Yeah, yule yuko kwenye najua baadaye tutaongelea wachezaji wa on the watch list.
Watch list yako. Yeah.
Yule yupo kwenye watch list yangu.
Almost there, almost there. Tuna ka subtopic kadogo tukalikobaki sasa hivi. Well, Son hatujamzungumzia kabisa. Tunamfanyaje bana? Wenye Son owners au wanao consider kumleta, should we go for Son regardless? Mimi ni Son owner, tena nilimleta mapema tu. So far kasha disappoint game week mbili mfululizo, lakini alikuwa na zile moments zake, zile moments of brilliance, lakini akapiga wide. Kwa hiyo unasemaje kwenye Son?
Kama umemleta Son, ile mechi ya kwanza ndio ilikuwa mechi ya Conte, kwa hiyo hiyo it doesn't even count, alikuwa timu haijui. Kwa hiyo basically mechi yao ya kwanza ni hii ya Leeds ambayo mimi nilikuwa nasema sio mechi rahisi. Kwa hiyo hiyo hata sijashangaa sana wenyewe kuto Son na Kane kutofanya chochote. Lakini kama umemleta Son na Kane, Son, okay, tunamwongelea Son sasa hivi, ni kwa ajili ya hizi mechi tatu zinazofuata. Inabidi tu ukae naye kwa hizi mechi tatu. Basically zinaweza kuwa hata 4 kati ya 5, maana yake Leicester City na yenyewe defense yao imekuwa mbovu. Kwa hiyo basically unaweza kusema umemleta kwa ajili ya Burnley, Brentford, Norwich na Leicester, ambayo yani hapo ndo unategemea point zako. Kwa hiyo kama wewe ni owner wa Son sasa hivi, una hizo point mechi ambazo zimeisha unaziacha, unamsubiria tu hizi game week zinazoanza sasa hivi. Asipo perform hizi game week hizi hata moja, hapo ndo utakasirika, lakini sio hizo zilizopita, sidhani kama utakasirika sana.
Okay, sawa sawa. Tumalizie bana kabla hatujaingia kwenye captain pick, maana that's a very important segment. Tuna bana Manchester kwanza, Manchester assets, Ole ndo kashaondoka hivyo finally. Tunawakimbilia au tuwakimbie?
Sijui wewe, lakini kwangu mimi akijabadilika kitu. Nani ni nani? Ni Michael Carrick ambao alikuwa under Ole. Kwa hiyo sidhani kama chochote kitabadilika. Alafu wanavyosema ni kwamba staff yote imebaki, aliondoka ni Ole peke yake. Kwa hiyo either kama wachezaji wale walikuwa wanajikosesha makusudi, wanajichezesha yani vibaya makusudi labda hivi. Lakini kama walikuwa ni hawachezi vizuri, ni kwamba formation tu hawajui jinsi ya kucheza formation.
Wa Manchester bado sio wa kuwakimbilia. Kitu kingine tulisema wiki iliyopita, wachezaji wa Manchester wanakosti hela nyingi. Kwa hiyo yani hadi umlete inabidi yani ufikirie kweli. Yani anaweza inabidi timu yako uivuruge kumleta mchezaji wa Manchester. Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba unayemleta anacheza vizuri. Kitu kingine, wanacheza na Chelsea wiki hii. Kwa hiyo sitakuwa hata na haraka. Kwanza tutawaangalia kwanza kwenye Champions League, afu baada ya hapo tutawaangalia mechi ya Chelsea. Wakiwa wanafurahisha tena baada ya Chelsea nadhani wana Arsenal. Kwa hiyo unaweza ukasubiria hata game wiki mbili ndio ukaleta wachezaji wa Manchester baadaye kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukawa target pia, kwa sababu kwa jinsi walivyo, asitegemei kwamba Carrick atakuja na magic wand atasema okay now you're defensively solid. Yani they are in shambles really. They are very very poor. Kwa hiyo hata kama watabounce na huyu interim manager, na yeye mwenyewe anasema sasa sijui kama ni fake news ile, anasema kwamba anaamini kind of philosophy ya nani, kocha mwenda zake. Well, so, lack of better word, sio mwenda zake, lakini anaamini philosophy ya Ole. Kwa hiyo sitegemei much. Kama una you fancy Manchester United assets, I would wait. Na kama unahitaji, unataka kumleta mchezaji wa Chelsea, najua tumeongelea defender sana, lakini yeah, just bring them on kwa sababu Manchester they cannot keep a clean sheet to save their lives as well. Kwa hiyo let's before finish up with Captain Pick, wachezaji gani ambao wana fly under the radar, hatuwa consider, hatuwaongelei kwenye FPL community huko Twitter, wapi Instagram, watu hawaongelei?
Yeah. Wa kwanza kabisa ni Bernardo Silva kwangu mimi. Maki mimi nimemleta Foden 2 weeks ago, 2 weeks, game week mbili zilizopita. Lakini no, game week tatu zilizopita. Lakini toka nimemleta hajafanya chochote. Wakati katika muda huo huo Bernardo Silva akafunga magoli mawili. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza nitasema ni Bernardo Silva is flying under the radar. Anajiposition vizuri kweli, yani jamaa, yani anakuwa katikati kila saa, alafu yani ile mipira ambayo unakuwa hata huitegemei yeye ndo anaenda anafunga. Katika game week tatu ana magoli mawili, akafunga Manchester afu kafunga na Everton. Kwa hiyo huyo ndo under the mchezaji mwingine ambaye is flying under the radar kuna Sadio Mane. Ni huyo kuna sababu ya 12 million, inabidi ukimleta huyo yani huku kwengine kote unani nini uharibu kikosi chote ili umlete. Lakini hapo wachezaji wengine ambao wana fly under the radar kuna yule ya week Maxwell Cornet kafunga tena goli na watu bado wamuongelei. Kwenye fantasy yuko kama midfielder alafu anacheza kama striker. Sema tatizo ujue anacheza Burnley, kwa hiyo watu tunategemeaga kwamba Burnley hawajui kufunga magoli na bado anafunga magoli. Kwa hiyo ndo mchezaji mwingine under the radar. Na mwingine under the radar ni yule Gallagher, Conor Gallagher
Wa Crystal Palace.
wa Crystal Palace. Ka assist tena. Jamaa yani ni is so consistent I say. Kila siku lazima afanye kitu. Kama asipofunga ka assist, yani lazima afanye jambo. Kwa hiyo na yeye ndo under the radar.
Yeah, for the past 3 game weeks ame return. Lakini alianza msimu vizuri kwa sababu ameanza kucheza game week 2 na game week 3 akareturn, 4 akareturn, alafu akapotea kidogo, 5, 6. Kwa hiyo yeah, good picks, good picks. Mimi Bowen tushamzungumzia last week Bowen.
No, hatukumzungumzia last week. Lakini huyo itakuwa ni hadi game week 16 huko. Wakati ule wa nani? Labda itakuwa wakati ule instead ya kumpata Antonio kumpata Bowen. Kwa sababu wana Man City wiki hii, kwa hiyo I won't even suggest kumleta. Ni labda baada ya hiyo mechi ya Man City.
Yes. Okay. Yeah, nahisi tume exhaust hapo. All important segment, who to captain, au tunaipita tu kwa sababu well, who would bet against Salah? What say you?
Yaani hapa tunaweza tu tukachukua kile kipande cha last week tukakiweka tu hapa na kikawa bado valid.
Yeah.
Mambo yale yale yaliyokuwa tuliyoongelea wakati ule ndio haya yaliyotokea. Last week tulikuwa nasema tena, nikawa nasema kabisa kwamba kama mtu hutamweka Salah captain, ni bora uwaweke wale fullbacks wakina wa Chelsea ambao wamepata pointi 12, pointi 9, wote wamemzidi Salah, au Alexander Arnold kapata pointi 15. Kwa hiyo the same this week. Yani hamna mchezaji mwingine ambao namfikiria wiki hii ambao anaweza akapata pointi, yani ambao nasema yani kabla ya mechi nikasema huyu kweli anaweza kamzidi Salah. Salah tatizo lake kwenye, yani sio tatizo lake, uzuri wake kwenye ile timu, yani yule Klopp sijui amefanyaje, lakini yani Liverpool wanajua ku press. Yani Arsenal kuna wakati yani ulikuwa unaonea hadi huruma, yani mpira ulikuwa utoki, wakipiga tu unakuja katikati unarudi tena. Yani Liverpool wanatengeneza chance hadi basi. Yule kipa Arsenal ka save, kafanya I don't know how many saves, lakini bado yani hakuweza kuwazuia.
Over 4 saves, over 4 saves.
Eh?
Amesave zaidi ya 4 ambazo they are big chance, 5.
Tano tena tano wamempa five saves hapo. Na ile mechi ingeweza kuisha hata ngapi? Wangeweza kushinda hata magoli 7 ile mechi, hata 6. Maana kuna ile chance moja ya Salah kaizuia, kuna ile chance nyingine ya Mane kaizuia, kuna chance moja ya Jota kaizuia, kwa hiyo tatu hizo tayari. Alafu zilikuwa big big chances. Kwa hiyo captain ni yule yule kwangu, akijabadilika kitu ki.
Kwa hiyo
Hawa kina Foden, hawa wachezaji wengine wote hawa kina Foden, sijui nani nani.
lakini pia
Afu come on, Salah anacheza nyumbani na captain ni Salah. Tuvuke tu twende next point topic. Hamna cha kuongelea.
sikiliza, mi nataka ni challenge hapo kidogo. Mfano tumwangalie Trent, sawa? Trent performance. Tukireverse hii performance ya Trent over game weeks ngapi hizi? Game week 11 aliyopiga, actually kuanzia game week 9, 8, toka game week 8 ana return kasoro ile 10. Sawa. Kama hii performance ya Trent angekuwa nao Salah kweli, yani like 70% yote ambao tuna own Salah tungempa captain. Lakini Salah as much as ana return, lakini a return double digit. Whereas Trent yuko kwenye fomu ya hatari. Kwa nini nisi mcaptain Trent na nikampa vice Salah?
Yeah, yani kwa wiki hii au sitakataa kwa sababu basically una predict kwamba Liverpool kwanza utapata clean sheet, kwa hiyo hizo ni pointi 6 tayari. Kwa hiyo kama akipata clean sheet na Trent akaassist hata goli moja tu, maana yake ana pointi 9. Hapa tujihesabu hata bonus. Kwa hiyo hapo ana pointi 9 tu. Na Trent anapataga bonus nyingi kweli. Kwa hiyo basically yani akiassist tu goli moja yani una kama pointi 2, una pointi kama 11, 12 wiki hii. Kwa hiyo inabidi Salah yeye kufikisha pointi 11, 12, inabidi afunge mara moja na assist au afunge mara mbili ndio aweze kufikisha pointi 12. Kwa hiyo yeah, it's a good ni nani ni good guess. Kwa hiyo I won't go against you. Lakini mimi tu ni kwamba Salah mimi akiwa na return hata hizo pointi 8 mimi kwangu ni good enough. Yaani nataka tu niwe na captain ambao nina uhakika. Unajua saa nyingine inabidi usiwe greedy ujue. Kwamba ya kuhitaji pointi 15 ndio unashangaa mechi imeisha, Liverpool yamewatokea kama ile waliotokea ile mechi ya Brighton ile. Wameishia kutoka 2-2, Trent katoka na pointi 1, wewe alikuwa captain, huku watu wamemcaptain Salah ni 80%, last week ilikuwa 84%. Kwa hiyo let's say ni kwa sababu anacheza nyumbani na Southampton, kwa hiyo itakuwa kama 90% hivi. 90% wamemcaptain Salah, unashangaa tu umetoka 100,000 umekuwa 500,000. Kwa hiyo no.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwa managers ambao wanacheza pretty safe, still captain ni Salah. Kwa wale ambao wanataka ku catch up, go with Trent kama unaye, maana najua quite number of at least kutoka kwenye mini league zangu huku sio watu wengi sana ambao wanao Trent. Kwa hiyo anaweza kaa
Kuna wiki no, subiri cut you off. Kuna wiki za kufanya, kuna wiki za kwenda against the popular option. Lakini wiki hii sidhani kama ndo wiki yenyewe. Yaani hii wiki sitaenda against Salah kwa sababu Salah anacheza nyumbani, anacheza against Southampton. Yaani hivyo vitu viwili and is on form. Kwa hiyo no. Ingekuwa kama ile wiki iliyopita ile aliyokuwa anacheza na Arsenal ambayo ndo tulisema yes, ilikuwa ndo wiki ya kwenda against Salah. Ndo yes, lakini tukasema kwamba vile vile kulikuwa hamna option. Ile ndo ilikuwa wiki sasa ya kutafuta wachezaji wengine. Lakini wiki hii ujue kabisa watu wengi watamchagua, yani watu wengi zaidi kama Salah alichaguliwa kwa 84% last week, wiki hii ujue itakuwa kama 90%. Kwa hiyo inabidi wewe mchezaji unayemleta huwe una uhakika yani atakuletea points. Kwa sababu sometimes kwenye fantasy inabidi tu u reduce risk ile ya kupitwa. So unacheza tu kwa ajili yako, na hilo ndio jambo ambalo ningejifunza baadaye. So unacheza tu kwa sababu wewe unachotaka wewe, inabidi uangalie watu wengine watacheza vipi, alafu ku minimize ile nani, ku minimize ile risk ile.
So, watu wa play safe, always Captain Salah, always Captain Salah.
Hata wasio play, yani ndio hiyo, hata wasio play safe kwa wiki hii, so wiki ya ku go against, nenda wiki nyingine.
I think
This is not a week.
sawa sawa. Anyways, ulikuwa na sisi Godfrey kutoka FPL Tanzania au FPLTZ podcast na Eriki. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa handle ya FPL Tanzania. Make sure unatufollow unapotusikiliza, subscribe na YouTube channel pia, yeah, and share. Kwa hiyo I think we've exhausted, Eric. Tumecover a lot of things, which is nice, nice discussion, nice insights. Anything to add before tunamaliza session yetu?
Kama tunataka kama kuuliza maswali, unaweza kawa unauliza maswali alafu ndo tunakuja tunayajibu. Kwa hiyo ni FPLTZ, FPL Tanzania, @FPL Tanzania, hiyo ndo Twitter yetu.
Yeah.
Unaweza ukatufollow pale na ukatuuliza maswali. Na vile vile ligi yetu ya Clubhouse bado ipo. Ukitaka kujiunga code ni ALSP78. Kwa hiyo ni Alpha Lima Peter Sam 78. Inaitwa FPL Tanzania Clubhouse. Unaweza ukajiunga nayo.
And na pia kama wewe ni mdau wa Clubhouse, tunakuwa na discussion kila wiki, deadline discussion lisaa 1.5 kabla ya deadline. Kwa hiyo join us, karibu to discuss, tufahamiane. You know that it's always fun kuongea na your fellow FPL managers na kidogo ku brag kama umetuzidi point, kama umemzidi manager Eric Baisi hapo au mkali Godfrey. It's all good, it's all love. Asanteni sana kwa kuwa na sisi. Until next time, bye bye.
Bye.